Lakini dunia
But the world
leo inasema 50-50.
today says half half.
Lakini sio mpango wa Mungu.
But that's not the plan of God.
Mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume.
A woman has been created from the rib of a man.
Unapotoka kwenye ubavu wa mtu, hamuwezi kuwa 50-50.
When you originate from someone, you cannot be half half.
Hapana.
No way.
Lakini leo wanaume hawafurahii kuwa wanaume.
But today, men, they are not happy to be men.
Na Mungu amewaheshimu kuwa wanaume, kuwa vichwa, kuwa viongozi.
And God has honored you to be a man, to be the head, to be the leader.
Unapata mwanaume leo anavaa nguo ya mwanamke na anacheka na furahi, hajui amejishusha chini kiasi gani.
You meet a man today, he's putting on women's clothes and he's happy. They don't know how far they have brought themselves down.
Unampata mwanaume anasuka nywele tu kama mwanamke.
You meet a man, he's plaiting their heads, their hair like a woman.
Unamuona mwanaume anaanza kujifanya kama mwanamke.
You meet a man, they are behaving like a woman.
Mwanaume mzuri sio sura, sio ndevu, lakini mwanaume mzuri ni akili ya uongozi.
A good man is not your face, your look. It's not your beards. A real man is your brain, is your IQ and your leadership quality.
Unajua jinsi utaweza kuongoza familia yako.
To know how you lead your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini leo tunajaza ndevu lakini hatuna akili.
But today we are having beards, but we don't have brains.
Sio mpango wa Mungu.
That's not the will of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anapomuumba mwanaume amempatia heshima zote.
And therefore, when God creates a man, he gives him honor.
Leo dunia inasema mtoto kwanza, mwanamke, mbwa, alafu mwanamke, mwanaume.
Today the world says that the child first, and then a woman, and then a dog, and then a man.
Sio mpango wa Mungu.
That's not the will of God.
Sio mpango wa Mungu.
That's not the will of God.
Mwanaume kwanza, vitu vingine nyuma.
Man first, and then others follow.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini imeanza kuwa hivyo
But it has changed. Everything has begun to change.
kwa sababu wanaume leo yuko tayari kujaza ndevu,
Because men today, they are ready to have big beards, so much beards, and put on powder and look for a woman that has money so that they be kept married.
kujipaka poda, kutafuta mwanamke mwenye pesa amuweke.
Kept.
Enda kachimbe mifereji,
Go and do some dirty work out here.
kuwa mchafu, lakini jioni rudia na 200.
Be dirty. But in the evening, come back with the 200 shillings.
Ile 200 yako itakupatia heshima.
Your 200 bob will respect, give you honor.
Huyu anapokuja na 100,000 yake akupate umeanzisha maisha.
When she comes with 100,000 shillings, let her find you beginning life already.